Ndugu zangu wanahabari, naomba kupitia kwenu nitumie nafasi hii kutoa taarifa kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kuhusu tafiti za kitakwimu zinazoendelea sasa katika mkoa wetu, ili taarifa hizi zitusaidie kuwahamasisha wananchi katika kuzielewa tafiti hizo na kutoa ushiriki utakaofanya tafiti hizo ziweze kufanyika kwa mafanikio. Hivi sasa nchi yetu inatekeleza tafiti za kitakwimu mbili kwa sasa ambazo zinafanyika katika mikoa yote nchini ukiwemo mkoa wetu wa Kigoma. Ya kwanza ni tafiti kuhusu shughuli za kiuchumi na kijamii, na ya pili ni utafiti wa kilimo wa mwaka 2022 2023. Tafiti zote hizi ni muhimu kwa kuwa zinaiwezesha nchi yetu kupata takwimu ambazo ni rasmi, takwimu ambazo zitatumika katika kutunga na kuhuisha sera, lakini pia kupanga mipango na programu za maendeleo na kufuatilia na kutathmini namna ambavyo programu hizo zimetekelezwa. Aidha, takwimu zitakazozalishwa katika tafiti hizi mbili zitatumika pia katika kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango na programu za maendeleo katika ngazi ya taifa na katika ngazi za kikanda na kimataifa. Sasa nikianza na utafiti wa shughuli za kiuchumi na kijamii kwa mwaka wa 2023 2024 kwa Tanzania bara. Utafiti wa shughuli za kiuchumi na kijamii kwa mwaka 2023 2024 unahusisha shughuli zote zinazofanya kazi katika jengo au majengo ya kudumu nchini Tanzania. Shughuli ya ofisi hizo ni zile ambazo zimesajiliwa, na usajili hii unaweza ukafanywa na mamlaka yoyote ambayo ina nguvu za kisheria za kufanya usajili, mamlaka ambayo inatambulika kisheria. Kwa maana hiyo, utafiti huu unatumia taarifa kutoka katika kanzidata za mamlaka mbalimbali ambazo zinatambuliwa na serikali. Na madhumuni ya utafiti huu ni kupata idadi ya shughuli za kiuchumi na kijamii zilizopo katika sekta iliyo rasmi Tanzania bara. Kupata pia muhimili wa sampuli ambao utatuwezesha au utaiwezesha serikali kwa ajili ya tafiti nyingine za kiuchumi na kijamii zitakazofanyika mbeleni. Lakini pia utafiti huu utatumika kama mwongozo wa watafiti mbalimbali, huo wa sampling, hiyo sampling frame. Taarifa zitakazokusanywa katika utafiti huu ni pamoja na jina la shughuli, eneo au mahali ambapo shughuli hiyo ipo, anwani ya posta, namba ya simu, shughuli kuu, hali ya umiliki, mwaka wa shughuli au ofisi ilipoanza kufanya kazi, mwezi na mwaka wa kusajiliwa kwa shughuli au ofisi hiyo, idadi ya wafanyakazi kwa kufuata jinsi, kwa maana ya kujua wanawake na wanaume, na jumla ya mapato kwa mwaka. Aidha, taarifa hizi zinatumika kwenye uchambuzi wa kina wa kiuchumi kama vile kupima tija kwenye uzalishaji, kutathmini mwenendo wa uchumi, lakini pia zitasaidia katika uundaji wa sera kwa kutumia taarifa sahihi ambazo huwa zinapelekea kwenye maamuzi sahihi pia. Utafiti huu unafanyika katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara na ni kwa muda wa siku 60 kuanzia tarehe 5 Novemba mwaka huu wa 2023. Kama nilivyosema awali, kuna tafiti mbili. Utafiti wa pili ni utafiti wa kilimo kwa mwaka wa 2022 2023. Utafiti wa kilimo kwa mwaka 2022-2023 ni utafiti unaofanyika kufuatilia maendeleo ya sekta ya kilimo nchini na unalenga kukusanya taarifa kuhusu hali ya kitaifa ya uzalishaji wa mazao, idadi ya mifugo na mazao yatokanayo na mifugo, utoaji wa huduma na matumizi ya rasilimali ili kuongoza utekelezaji wa sera na mipango ya serikali kuhusu sekta ya kilimo na sekta ambazo zinahusiana na kilimo. Hivyo, lengo la kufanya utafiti huu ni kuzalisha takwimu ambazo zitaiwezesha serikali na wadau mbalimbali kufuatilia maendeleo ya sekta ya kilimo nchini pamoja na kutoa takwimu za kuaminika kuwezesha ukokotoaji, lakini pia kuwezesha kupanga baadhi ya viashiria muhimu vya ngazi ya taifa, kanda na hata kimataifa, pamoja na kutathmini utekelezaji wake. Utafiti huu ni muhimu sana kwa kuwa sote tunafahamu mchango wa sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo inachangia wastani wa asilimia 26.2 ya pato la taifa. Hiyo ni kwa upande wa pato. Lakini sote tunafahamu kwamba ndio mwajiri mkubwa, inatoa ajira zaidi ya asilimia 65 ya watu wote nchini. Lakini kubwa zaidi, inatuhakikishia usalama wa chakula, licha ya pia kuwa na mchango mkubwa kwenye maendeleo ya sekta nyingine, hususan viwanda ambavyo vinapata malighafi ya kuzalisha hizo bidhaa zilizo nyingi kutokana na mazao ambayo yanazalishwa kwenye kilimo. Kwa utafiti wa kilimo wa mwaka 2023-2024 utafanyika Tanzania nzima kwenye jumla ya maeneo 1352. Kati ya hayo maeneo 1352, maeneo 1234 ni maeneo yaliyoko Tanzania bara na maeneo 118 ni ya Zanzibar. Katika tafiti hizi jumla ya kaya za kilimo 16,224 zitahojiwa kwa nchi nzima, ambapo kati ya kaya hizo 16,224, 14,808 za Tanzania bara na 1416 ni kaya kutoka Zanzibar. Utafiti huu utafanyika katika ngazi ya kaya kwa maana ya wakulima wa mashamba madogo, lakini pia katika ngazi ya taasisi ambazo zina mashamba makubwa. Katika utafiti wa kilimo wa mwaka 2022-2023, taarifa zinazokusanywa ni kuhusu orodha ya wanakaya na taarifa zao za kidemografia, mashamba na vishamba kwa maana ya mashamba madogo, uzalishaji wa mazao kwenye mashamba hayo, namna mbolea na miche vinavyopatikana, matumizi na upatikanaji wa pembejeo kwa maana ya mbolea na viuatilifu, uzalishaji wa mifugo pamoja na mazao yake, utunzaji viumbe maji, kazi za ndani na nje ya kaya na shughuli nyingine za kiuchumi. Utafiti huu utafanyika kwa muda wa miezi miwili na nusu kwa mashamba madogo na mwezi mmoja kwa mashamba makubwa. Kitakwimu, mwaka wa kilimo huwa unaanza tarehe 1 Oktoba ya mwaka uliopita hadi tarehe 30 Septemba katika mwaka wa utafiti. Hivyo kwa utafiti wa kilimo wa mwaka 2022-2023, taarifa ambazo zitakusanywa zitahusu kipindi cha kuanzia tarehe 1 Oktoba mwaka 2022 kuishia tarehe 30 Septemba mwaka 2023. Ndugu zangu waandishi wa habari, napenda kuwakumbusha kuwa tafiti zote hizi zinafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351 ambayo inaipa mamlaka ya kisheria Ofisi ya Taifa ya Takwimu kufanya tafiti mbalimbali za kitakwimu kwa lengo la kuzalisha takwimu kwa ajili ya kutumika katika kutunga na kuhuisha sera, kupanga mipango na programu za maendeleo, lakini pia kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake. Chini ya sheria hii, taarifa zote ambazo zinakusanywa ni siri na zitatumika kwa madhumuni ya kitakwimu pekee.
Wadadisi wote wanaoshiriki katika tafiti hizi, kama ilivyo tafiti nyingine za kitakwimu zinazosimamiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini, kwa ajili ya kuhakikisha usiri wa taarifa hizi, wamekula kiapo cha kutunza siri za taarifa ambazo watazikusanya. Aidha, chini ya sheria ya takwimu, wajibu wa mwananchi ni kutoa ushirikiano kwa wadadisi wa tafiti hizi kwa kutoa majibu sahihi ya maswali watakayoulizwa. Ninafahamu hii si mara ya kwanza kwa wananchi wa mkoa wetu kushiriki tafiti za kitakwimu, na mara zote wananchi wetu wamekuwa wakiitikia wito wa serikali wa kuwataka kuwapa ushirikiano wadadisi wa tafiti ambazo zinafanywa katika mkoa wetu. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kuendelea kutoa wito wangu kwa kaya zote zilizochaguliwa kushiriki tafiti hizi na kwa watu na taasisi zote ambazo zitashiriki utafiti wa shughuli za kiuchumi na kijamii kuendelea na utamaduni wetu wa kutoa ushirikiano unaotakiwa ili tafiti hizi ziweze kufanyika na kupata matokeo yaliyo bora na yanayoakisi hali halisi iliyopo. Ndugu zangu waandishi wa habari, kumbukeni kadiri mnaposhiriki katika tafiti kama hizi ndivyo serikali inapogundua changamoto ambazo zinawakabili wananchi na hatimaye serikali inaweza kuchukua hatua stahiki. Hivyo kushiriki tafiti kama hizi ni sehemu ya mchango wa kila mwananchi katika kuleta maendeleo ya mkoa wetu na maendeleo ya nchi nzima. Takwimu zinazotokana na tafiti hizi ni miongoni mwa vigezo vinavyotumika katika kugawa rasilimali za taifa, lakini pia kufanya maamuzi katika kuongeza wigo wa utoaji huduma na kuimarisha ubora wake, ujenzi wa miundombinu na miradi mingine ya maendeleo. Vyote hivi vinategemea matokeo ya tafiti hizi. Kwa hiyo nitoe shime kwa wananchi wote, tushirikiane kuyatekeleza haya. Kwa viongozi katika ngazi ya wilaya, kata, vitongoji na mitaa kwenye maeneo ya utafiti, wajibu wetu ni kuhakikisha tunawapa ushirikiano wadadisi watakaofika katika maeneo yetu na kuwatambulisha kwa washiriki wa tafiti hizi. Sina shaka yoyote jukumu hili mnalielewa vema na ni matumaini yangu kuwa mtatusaidia kulitekeleza kama ambavyo tumewahi kufanya katika tafiti au majukumu mengine yanayofanana na haya. Inawezekana kabisa zoezi hili likafanyika kwa umakini na kwa ufanisi kwa 100% iwapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.